Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui. Leo hii tuko kwenye mwendelezo wa ziara za makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kufanya ziara ya kichama kukutana na mabalozi, wajumbe wa halmashauri ya wadi, tawi mpaka mkoa. Hii ni Kutoka Kisiwandui. Karibuni sana. Leo tutajikita kuangalia maendeleo ama hotuba na matukio yaliyotokea katika mkoa wa Kusini Pemba. Karibuni sana, na hii ndio Kutoka Kisiwandui.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Natumai buheri wa afya mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui. Nikukaribishe kwa siku nyingine hii ya leo, na kama ambavyo ulipata nafasi ya kujuzwa awali na katibu wa idara ya itikadi na uenezi, kipindi hiki ni Kutoka Kisiwandui, na kama ambavyo hali inavyojieleza kwamba leo tuko hapa mkoa wa Kusini Pemba katika wilaya ya Mkoani katika ukumbi huu wa Nguvu Moja, na kilichotuleta hapa ni katika mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa ameanza ziara yake hii ya kichama katika mikoa mbalimbali, lakini leo hii ni zamu ya mkoa huu wa Kusini. Utapata nafasi ya kuweza kujua kile ambacho kilichojiri katika kikao hichi ambapo Mheshimiwa Rais ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anapata nafasi ya kukutana na mabalozi, halikadhalika viongozi ngazi za majimbo, wilaya na mkoa. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tafadhali tuendelee kuweza kuwa pamoja katika kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui kuanzia mwanzo hadi mwisho wa shughuli hii. Kwanza nikupeleke moja kwa moja ukumbini katika eneo hili kuona kile ambacho kinachoendelea kwa siku hii hapa leo, ambapo viongozi mbalimbali wamepata nafasi ya kuzungumza pamoja na Mheshimiwa makamu mwenyekiti.
Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Zanzibar, nichukue nafasi hii nami kukukaribisha katika mkoa wetu wa Kusini Pemba ndani ya wilaya ya Mkoani. Nimetakiwa niseme salamu fupi za mkoa zinahusiana na utekelezaji wa kazi mbalimbali za serikali. Lakini makamu mwenyekiti, katika miaka miwili na nusu hii umefanya mengi. Kwa hivyo kwa dakika nilizopewa sitaweza kufikia hata robo ya yale ambayo umeyafanya. Lakini naomba uniruhusu niyaseme machache mno kwa sababu ya huo muda. Mengine kwa sababu najua wapo waheshimiwa mawaziri wa sekta mbili hapa, kwa nafasi ya naibu katibu mkuu atawakaribisha na wao watasema chochote. Mheshimiwa, tunakushukuru sana katika mkoa wetu kwa sababu kuna mambo mengi ambayo umetufanyia katika sekta mbalimbali. Nikija katika sekta ya elimu, tunakushukuru katika kipindi hiki tumepata madarasa 158 ndani ya mkoa wetu, ambayo ndani yake mna skuli tatu za ghorofa ambazo tumezijenga na tayari sasa zinatumika. Lakini pia mkakati unaendelea wa kuendelea kujenga madarasa mengine. Kazi imeanza kule eneo la Kiwani, skuli ya sekondari, lakini eneo tunaendelea kujenga katika eneo la Ole, tunaendelea kujenga katika eneo la Michakaini, lakini tuna karibu hivi tunategemea kupata magorofa mengine mawili katika eneo la Kengeja na eneo la Wesha. Kwa hivyo hayo yatakuwa jumla ya magorofa 6 katika kipindi hiki ambacho sasa kazi imeanza, yamebakia haya mawili. Lakini pia tunategemea kufanya ukarabati mkubwa ambao tayari mikataba imeshasainiwa katika skuli ya sekondari ya Fidel Castro, skuli ya Ndagoni na skuli ya Ole Msingi. Kwa hiyo haya kwa jumla yakikamilika pamoja na madarasa 18 ya UNICEF ambayo tayari mkandarasi amepewa kazi, tutakuwa tumekamilisha madarasa 360 katika kipindi hiki. Tunakushukuru sana. Lakini pia sambamba na miundombinu hiyo, Tumejenga, Mheshimiwa Rais umetujengea katika mkoa wetu maabara za kisasa katika skuli ya Mgelema, skuli ya Wambaa, skuli ya Chanja Mjawiri, lakini na skuli moja imenitoka, lakini maabara tatu ambazo tayari zimekamilika na sasa zinaanza kazi. Lakini pia kwenye suala la ajira, alhamdulillah katika kisiwa cha Pemba tumepata ajira 971 za walimu mpya. Kwa hiyo mkoa wetu una ajira zaidi ya 480, na sasa hivi kuna wale ambao wanasubiri utaratibu ukamilike kupitia JSO. Tuna ajira 500 mpya ambazo wakati wote pia zitapatikana. Kwa hiyo tunakushukuru sana katika maendeleo katika sekta ya elimu. Kwenye suala la maji tunashukuru katika kipindi hiki jumla ya visima 17 tumechimba ambavyo vimekamilika, lakini pia na miundombinu ya mabomba ambayo inapeleka maji kutoka katika visima vikuu kwenda kwa wananchi, jumla ya mtandao wa kilomita 43 sasa unaendelea kufanya kazi. Kilomita 25 zimekamilika, zinakamilika nyingine zilizobakia ili kukamilisha mtandao huu. Lakini pia katika suala la maji tunashukuru sana vifaa ambavyo umewezesha ZAWA sasa wanafanya kazi zao vizuri, na matarajio yetu tutaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa jumla ukitazama katika sekta ya maji, eneo la vijijini tumefikia 70% ya upatikanaji wa maji. Katika upande wa vijijini, mijini tuko katika 65%. Kwa hivyo overall sasa katika mkoa wetu tuna 68% ya upatikanaji wa maji. Matarajio yetu baada ya visima hivi kuwekewa miundombinu yote inayotakiwa, upatikanaji wa maji kwa jumla sasa utakwenda kufikia 85% ndani ya mkoa wetu. Na tunafahamu baadaye utatuambia mambo mazuri hapa, 15% zilizobakia tutazikamilisha, tunajua katika kipindi kifupi inshallah kinachokuja. Kwa hiyo tunakushukuru sana katika eneo hilo la maji. Katika sekta ya afya tunakushukuru sana. Kwa kweli tumepata hospitali ya wilaya ya kisasa ambayo ujenzi wake umekamilika, tunasubiri utaratibu wa kuwekewa vifaa na wakati wote uifungue kwa ajili ya kuanza kazi katika wilaya Chake Chake. Matarajio yetu pia tutapata hospitali katika wilaya ya Mkoani ambayo ndio wilaya pekee kwa Zanzibar katika hospitali hizi za wilaya haijafanikiwa. Lakini kwa sababu hili ushaliahidi na kwa sababu na sisi tumeona sasa tujengeze, tumetafuta kiwanja katika eneo la Kengeja, tunasubiri maelekezo yako ujenzi katika eneo hilo uanze. Lakini pia tuna matarajio makubwa Mheshimiwa Rais kwa ahadi zako na maelekezo yako ya kupata hospitali ya rufaa katika eneo la Chake Chake na ile hospitali ya Abdalla Mzee sasa kuwa hospitali ya mkoa. Haya yote najua yako katika utaratibu na mwenyewe utakuwa na nafasi nzuri ya kuyaeleza.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa kweli kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inaonekana kila pahala. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kote huko ambako tunapita, ziara zote unazofanya katika nchi mbalimbali, Watanzania wote, nchi zote hizo ambazo unaweza kwenda, basi wanasifia juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kwa upande wetu, Waziri, na kuahidi kwamba tutakusaidia ili kuhakikisha kwamba sera ya Chama cha Mapinduzi na ilani yake inatekelezwa kikamilifu.
Moja katika jambo kubwa unalolifanya ni kuwaunganisha Wazanzibari. Huko nyuma sisi tulikuwa tumesema sana katika vikao mbalimbali vya chama kutaka umoja wa nchi yetu. Wewe umefanya kazi kubwa sana ya kuwaunganisha Wazanzibari, Unguja na Pemba, wa rangi zote, wa dini zote. Kwa kweli Tunakupongeza kwa jambo hili, mlifanya kubwa sana. Na namna unavyochukua juhudi ulivyounda serikali yako, umeunda serikali ikiwa na uwiano ulio sawa, hukubakisha mkoa katika kuunda serikali yako. Na sisi wana wa Kusini tumepata fursa zaidi. Vijana wetu wengi umewachagua kwa mawaziri, tunakushukuru sana sana. Mheshimiwa, umeleta maendeleo makubwa katika nchi yetu, na namna ulivyoifungua Pemba, ukaifanya Pemba na kituo maalumu cha uwekezaji, jambo hili umeturidhisha sana. Tunaona juhudi zako, sina haja ya kuzirudia. Kwa mkoa amesema na wengine wamesema, unafanya kazi kubwa ya kujenga misingi imara ya nchi yetu ya kukuza uwekezaji, kukuza uzalishaji, kukuza viwanda, shughuli za kiuchumi na kibiashara, jambo ambalo linasababisha harakati nyingi za kimaendeleo kujitokeza na watu wetu kupata kazi. Jambo hili ni la kupigiwa mfano sana. Tunakushukuru sana sana.
Sote tunafahamu yanayotekelezwa na Mheshimiwa Rais wetu. Tunajua yanayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tukitoka hapa tukawe mabalozi katika maeneo yetu. Nilivyoambiwa nije kusalimia nikasema basi naomba nitumie muda huo tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwa unayoyafanya katika nchi yetu. Tuna sababu kila mmoja wetu kushuka katika maeneo yetu, katika ngazi ya familia, sio tu katika mashina na matawi. Tuwaelezee watu wachache ili wachache waweze kuelezea wengi. CCM oye!
Sisi tuna wajibu wa kukushukuru sana kwa ajili watu wa mkoani. Kwa muda mrefu watu wa mkoani tulikuwa na changamoto kubwa ya barabara, na nyote ni mashahidi. Leo mimi nimepita na nyinyi mmepita. Kutoka Chake Chake mpaka mkoani sasa hivi unaweza kutumia takriban saa moja, na wakati ni pahala ambapo unaweza kwenda kwa dakika 25. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Sasa tunajua kwamba barabara ya mkoani inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pia sisi wananchi wa mkoa wa Kusini ama wa Pemba kwa ujumla tunakushukuru sana kwa kujenga uwanja wa ndege wa Pemba. Ndugu zangu, uwanja wa ndege wa Pemba utafungua Pemba. Uwanja huu wenzangu alisema utakuwa na urefu wa kilomita 2.5. Kilomita 2.5 maana yake nini? Ndege hata Dreamliner inaweza kutua, kwa sababu Dreamliner inahitaji kilomita 1.4 inaweza kutua bila wasiwasi. Leo Pemba tunakwenda kujengewa uwanja wa ndege wenye urefu wa kilomita 2.5.
Wewe ni daktari mheshimiwa, tena wa binadamu, na kwa sababu ya udaktari wako mheshimiwa, wanasema ukiona mtu anaumia anasema sana, dawa imeingia. Sindano ile ukichoma usikia, basi dawa ndio imefika pale pale. Kwa hizi vurugu unazosikia na maneno unayosikia ni kwa sababu dawa imefika pahala ndipo. Lakini mheshimiwa Makamo, kwa sababu ya huo huo daktari, binadamu anaanza katika mazingira ya kutokuelewa pale anapozaliwa, na ndiyo kama tuna kumbukumbu mzuri, hata Nabii Musa alikamata kaa la moto akapeleka, kwa sababu alikuwa haelewi kwamba ule ni moto au ni dhahabu, pamoja na rangi ambayo ilikuwepo. Lakini anapokuwa kidogo kidogo, ile akili ndiyo inakuwa na anaweza kupambanua mambo mbalimbali. Tunakuahidi mheshimiwa, tutaendelea kufundisha, kusomesha, kuhakikisha kwamba wanakomaa na wanaendelea kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wakati unaingia, moja katika wizara ambayo ni nyeti na mpya, ulianzisha wizara hii ya uchumi wa buluu na uvuvi. Mheshimiwa, tunakotembea kote unakotutuma kwenda kuiwakilisha Tanzania na Zanzibar, basi tunapata pongezi zako kwa kuanzisha wizara hii nyeti. Nchi nyingi duniani bado hawaja specify kuwa na wizara ambayo moja kwa moja inaeleza mambo ya blue economy. Kwa hiyo kwako mheshimiwa ni pongezi, Lakini pia Wazanzibari wanakupongeza kwa kazi hii ambayo unaifanya. Mheshimiwa, nimekwenda mimi upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kueleza hii dhana ya uchumi wa bluu. Mheshimiwa, pongezi zako ni kubwa na kazi tunayofanya na kazi unayofanya ni kubwa sana. Mheshimiwa Makamo, baada ya kuunda wizara hii na hali ambayo ilitokea kwenye ahueni ile ya Uviko 19, Mheshimiwa, uliitengea wizara hii bilioni 36.5. Ni fedha nyingi sana kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ibara ile ya 149 kama ambavyo inaeleza namna gani tunakwenda kuwawezesha wajasiriamali na wavuvi wadogo wadogo waliopo. Mheshimiwa Makamu, wakati tunakwenda kutekeleza hili tulipata changamoto kubwa na nyingi na maneno mengi, lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Mbeto kwamba umeeleza ule mpango jumuishi wa uwezeshaji, sasa tunaanza kuutekeleza. Mpango ambao Mheshimiwa Makamu umeeleza ni kuwawezesha wavuvi wadogo wadogo ambao Mheshimiwa walikuwa na kile kidau cha mguu mmoja, mmoja uko baharini, mmoja uko kwenye chombo. Huyo ndio mguu huo anatumia kwa kafi, ana mikono kwa kafi, lakini hawezi kuingiza miguu yote miwili kwenye chombo. Ukasema hawa lazima tukawawezeshe. Mheshimiwa, katika fedha hizi bilioni 36 tumetengeneza boti 577. Hayo ndio ambayo yalikuwa maelekezo yako Mheshimiwa, na hivi sasa Mheshimiwa Mbeto ana takwimu zile ambazo niliwasilisha kwake. Tuna boti ambazo tumeshazigawa takriban 350, lakini tuna maombi mapya kwa huku Pemba tu maombi 350 mengine Mheshimiwa. Hii ni kuonesha namna muitikio wa hili jambo lilivyokuwa. Mheshimiwa, hili jambo lilibezwa sana. Na mimi Mheshimiwa, wakati unanikabidhi hili jambo, hofu yangu kubwa ilikuwa ni hii, lakini alhamdulillah boti zinachukuliwa kwa kasi kubwa sana na tunashirikiana vizuri na wenzetu wa CRDB. Pale yale ambayo tunaona hayajagaiwa ni kwa sababu tu ya utaratibu ule ambao wenzetu lazima wajipangie, kwa sababu baadaye watafanywa audit kwa zile fedha ambazo wamezitoa. Mheshimiwa, hadi sasa tumeshagawa boti hizo 350 kwa wajasiriamali mbalimbali, lakini pia Mheshimiwa ulituelekeza katika, na Mheshimiwa nilipata kuambiwa na mmoja kati ya watu ambao walikuja kuomba, akanambia, Mheshimiwa, wale majodari unaowaona wanaingia Unguja hivi sasa ni kwa sababu ya boti zako, na mimi naomba. Nikamwambia kidogo umechelewa, tusubiri uzalishaji utakaoendelea. Kwa hiyo wale jodari ambao tunawaona kule Unguja Mheshimiwa, sasa hivi wanatokana na boti zile ambazo ulizitoa wewe. Mheshimiwa, jambo jingine ambalo ulituelekeza ni swala zima la ufugaji wa mazao ya baharini. Mheshimiwa, tumeweza kujenga mashamba ya kuzalisha ya ufugaji wa matango bahari 59 hadi hivi sasa. Na Mheshimiwa, tungeshamaliza ujenzi wa mashamba haya, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi tulikwama kidogo, na tunategemea kulimaliza katika mwezi wa 8 mashamba yote 100, kwa sababu walikuja mara ya kwanza wakafeli, wakaja mara ya pili wakafeli kwa sababu ya maji, lakini tumeshakubaliana kwamba mwezi wa 8 wanamaliza utaratibu wote. Lakini pia kwenye ufugaji wa samaki Mheshimiwa, tumeshajenga mabwawa 20, Unguja 10 na Pemba 10, lakini tumejenga mashamba 30 ya kaa kwa upande wa Unguja, yanaendelea na ufugaji unaendelea Mheshimiwa. Lakini pia Mheshimiwa, tumeweza kusaidia kwa sababu nakumbuka wakati unatukabidhi ulituambia kwamba mambo matatu ni muhimu sana kwenye uwezeshaji wa wajasiriamali. Kwanza lazima wapate elimu. Mheshimiwa, tumetoa elimu kwa shehia 65 katika kisiwa cha Pemba, tumezifikia, lakini pia tumetoa elimu kwa taasisi 25 mbalimbali kwenye dhana ya uchumi wa bluu na ujasiriamali.
Chama cha Mapinduzi.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umepata nafasi ya kuweza kumsikia mkuu wa mkoa, lakini pia umepata nafasi ya kuweza kuwasikia wa viongozi mbalimbali ikiwemo wajumbe wa kamati kuu, hali kadhalika pia wakuu wa idara, na umepata nafasi ya kuwasikia pia viongozi wakiweza kuzungumzia masuala mbalimbali. Lakini kukumbusha tu katika mkutano huu pia moja ya jambo kubwa zaidi ambalo lilojiri ni kupokea wanachama wawili ambao wamewakilisha wanachama wengine ambao wameamua kutoka katika vyama vyao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Wanachama hao waliopata kuwa ama kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika chama chao cha CUF, ikiwemo mjumbe wa baraza kuu taifa, hali kadhalika na mmoja amekuwa pia naibu mkurugenzi anayehusika na masuala ya mipango na uchaguzi ndani ya chama hicho. Kwa maana tupate nafasi ya kushuhudia tukio hili wakati makamu mwenyekiti akiwakabidhi kadi wanachama hawa sambamba na kile ambacho amekizungumza juu ya kwa nini waliamua kuja Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Sisi wa Kusini Pemba tunakwambia karibu sana Pemba, tuko bega kwa bega na wewe, na tunakuhakikishia kama alivyosema mkuu wa mkoa, yale mapengo mawili tutayaziba kwa utaratibu ule ule wa mtu kwa mtu, kura kwa kura, hadi kieleweke. CCM oye! Ndugu makamu mwenyekiti, kwanza kwa niaba ya wananchi wapendao amani na utulivu wa mkoa wa Kusini Pemba, tuomba tukushukuru kwa dhati kubwa, kwanza kwa kudumisha amani na utulivu katika Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Maana yote tunayoyazungumza kama si amani tusingefanikiwa, lakini umeweza kuunganisha Wazanzibari pamoja na vyama vyao, itikadi zao, na tukaweza kukupa fursa kuwatumikia Wazanzibari. Ukaona haya yanayotekelezwa, wewe umepata fursa kubwa sana kuyatekeleza kwa sababu amani imetawala. Tunasema Kusini Pemba hongera sana, na Mwenyezi Mungu ataendelea kukusaidia. Mheshimiwa Makamo, mengi yamezungumzwa katika taarifa yetu ya chama, lakini hata aliyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuhakikishie kwamba wananchi wema wanaopenda amani na maendeleo ya Zanzibar wanakuja mara kwa mara kutuhoji, jamani, hawa ambao bado hadi leo wanaendelea kuunga mkono upinzani wanategemea jambo lipi? Maana itakapofika 2025 wanasema kwamba wanaamini zile kero zote ambazo upinzani walikuwa wakizisema, Dr. Mwinyi utakuwa umezikamilisha kuzitatua. Sasa wakaanza kuuliza, hebu tusaidieni katika hili, lipi watasema wapinzani? Sisi tukawaambia, nyinyi ambao mko huko mtatusaidia kutusemea, maana sisi wajibu wetu si kusema, ni kutenda. Tulipokuja kwenu kunadi ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, tuliainisha mambo tutakayoyafanya, oneni tunavyoyatekeleza. Sasa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nataka niombe radhi kwenye kikao hichi leo. Wapo baadhi ya watu wamekuja kwetu kusema kwamba wao hawaoni umuhimu kuendelea kuwa wapinzani wa Chama cha Mapinduzi. Naomba nikukabidhi watu wawili kwa niaba ya wengine. Watu hao walikuwa ni viongozi wakubwa katika chama cha CUF na hatimaye ACT Wazalendo. Asa ukiridhia mheshimiwa na kukabidhi watu hawa, utawapokea, watarudisha kadi zao, tutakupa za kwetu, lakini baadaye utawauliza wao wenye wao kwa nini walitoka huko walikokuwa.
Chama cha Mapinduzi.
Hongera Dr. Hussein Mwinyi, makamu mwenyekiti wa CCM. Nani kama dokta hapa Zanzibar? Nani kama CCM hapa Zanzibar, Tanzania? Mimi nilosimama hapa anaitwa Nassor Sefu Amur, mtu ambaye ndio mwanzilishi wa chama cha CUF. Mwaka 1991 nilitoka mimi na mzee Mloo tukakaa Dar es Salaam miezi mitatu kuiandikisha CUF kwa msajili Liundi, si mtu mwingine yoyote. Mimi na mzee Mloo ndo tuliokwenda tukaandikisha, na baada ya kupata usajili wa kudumu mimi nikawa naibu katibu mkuu wa mwanzo kwa muda wa miaka 10 kutoka 91 mpaka mwaka 2000. Na kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anakijua nani anajua upande wa upinzani, hakuna hapa Tanzania kuliko mimi, kwa sababu hata katika usajili wa vyama baada ya CCM sisi tulikuwa wa pili. Kwa hiyo wengine wote sisi tulikuwa tunaelekeza utaratibu wa kusajili. Kwa hiyo mimi ndio mwalimu wao, Na inshallah nitawaelimisha, maana inaonekana hawajaelimika, ili watoke huko waliko. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi nimekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la CUF kwa muda wa miaka 32 sasa. Nimekuwa kwa muda wa miaka 32. Na katika hali hiyo nimeweza kuona mengi katika upinzani. Na kwa nini nchi hii ilikuwa inahitaji upinzani? Wakati ule ilikuwa inasemwa kwa sababu hakuna maendeleo ya maana ambayo yamefanyika, ndio malalamiko yaliyokuwepo. Lakini kwa ufupi, sasa hivi upande wa Tanzania hasa Zanzibar tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu ukisikia nchi inaendelea zaidi wanaangalia kitu wanaita capital formation au infrastructure, yani miundombinu. Na sote tunashuhudia kwamba kwa swali la miundombinu hapa Zanzibar liko juu sana. Sasa lazima tuipe haki yake Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jitihada wanaoifanya ni kubwa. Sasa kama mpinzani alikuwa analalamikia maendeleo, maendeleo ndo haya, 16% ni kubwa na hakuna chama chochote ambacho kingeweza kuthubutu. Sasa kama chama hichi kinakwenda spidi ya 5G au inakwenda kwa ile bullet train, yale matreni yanakwenda spidi kali, kwa nini mbadilishe dereva? Hakuna haja ya kubadilisha madereva. Halafu mkiangalia ni kwamba upinzani haupo kwa ajili ya kulaumu tu. Upinzani unakuwa ni kama mtoto kwenye nyumba. Baba anapoweza kuleta kijio, mwingine anatakiwa atafute labda kitoweo au kitu chengine. Kwa maneno mengine, upinzani ulitakiwa upite nchi mbalimbali kwenda kutafuta misaada, kuja kujazia pale ambapo kuna mapungufu katika bajeti au katika maendeleo katika jamii. Chama gani kimefanya hivyo? Hakuna chama hata kimoja ambacho kimefanya hivyo kwa muda wa miaka kutoka 95 mpaka leo, ni miaka mingi sana. Kwa hiyo ni kusema kwamba hakuna haja tena ya kuwa na upinzani, ni kupoteza muda tu. Ndio maana mimi na wengine na zaidi watakuja, tukaamua tuunge nguvu kwenye CCM kwa sababu hatuna haja kubadilisha, hatuna haja ya kubadilisha dereva wala treni, kwa sababu inakwenda kwa nini bullet nini five, nini five, speed ya 5G. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, na kuombeni mtupokee, tuwe pamoja. Na kwa bahati sisi wengine ni wataalamu wa mambo ya bajeti na takwimu, tushatumikia nchi hii katika nyanja mbalimbali. Tuko hapa, tutasaidia katika kuendeleza maendeleo, kuisaidia serikali na chama, na hao wapinzani tutafanya kazi sisi ya kuelimisha, na mtaona tukijaliwa.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Makamu mwenyekiti oye! Sasa Mheshimiwa makamu mwenyekiti, mimi huwa natoa nukuu ndogo tu. Kwa kweli kamisa wangu ameeleza mengi, labda nataka nimuongezee kidogo tu. Pia una barabara kilomita 3.5 za mji wake wa Chake Chake, zile za ndani zile zote tutakuwekea sawa. Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini Mheshimiwa makamu mwenyekiti, moja katika azma yako na lengo lako kuifungua Pemba. Nakumbuka tarehe 4 Januari 2023 tulitia saini na tayari mambo yashakamilika. Tuko katika masuala ya kulipa fidia, tunajenga uwanja wa kisasa kabisa wa ndege. Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini barabara amezitaja kabisa hapa, watu wako kazini. La mwisho, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, mambo yako mengi. Kuna watu niko Madina alisema mwaka 1800 Zanzibar tulikuwa na umeme. Mimi nikajiuliza umeme huo ulikuwa unawaka nyumba gani au wapi?
Lakini nikwambieni, serikali ya Dr. Mwinyi tayari tuna vijiji vipatavyo 65 vyote vimepatiwa umeme, na kati ya vijiji hivyo ukiacha umeme kwenye mjiji, tuna vijiji 22 vyote vya Pemba umeme umefika. Na kwa taarifa yenu, bajeti inayokwenda hii tunaenda kumaliza tatizo la umeme. Nani kama Dr. Mwinyi? Mnataka nini tena? Lakini Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa kuthamini michezo, umeelekeza na umepanga. Tunajenga viwanja vya michezo kila wilaya, lakini umetoa maelekezo kwa kufanyia matengenezo uwanja wetu wa Gombani uwe wa kisasa kabisa. Haya namkumbusha tu kamisa wangu tu. Lakini Mheshimiwa Rais, tulijenga magorofa yale 9 awamu ya mwanzo, sasa hivi tunajenga nyingine 21, lakini kwa maelekezo yako kila mkoa umewapa magorofa 4, ukiachia dahalia tunajenga kule Kifundi, dahalia kubwa haijapata kujengwa ndani ya mkoa huu au ndani ya kisiwa cha Pemba. Nani kama Dr. Mwinyi? Na ndio maana tunapokuwa tunasema Mheshimiwa Rais, unaturahisishia kazi sisi, tukifika 2025, maana tukisema hao maendeleo tuyamalizi. La mwisho kwenye elimu, Mheshimiwa Rais, baada ya kujenga yale magorofa na watoto kusoma, matokeo ya form 6 mmeyasikia nyie? Mmeyasikia mkuwasikia? Wanafunzi wote waliofanya mtihani mara hii wa Zanzibar wamepata sifa ya kuendelea na masomo ya juu. Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini hao waliopata fursa ya kuendelea, kina mama oye! Vijana wetu wa kike wameongoza kwa ufaulu kwa mara hii. Pigeni makofi. Mnakumbuka Mama Mariam alifanya nini? Aliwatembelea, nakumbuka dahalia zote, aliahidi pale Lumumba na kwengine. Mimi nakumbuka mama. Haya yote kutokana na sapoti yako mama, tunakushukuru sana kwa kumsaidia mzee kuleta maendeleo nchini. Lakini Mheshimiwa Rais, katika huduma ya maji Unguja na Pemba takriban shehia 470 zimefikiwa na huduma ya maji. Nani kama Dr. Mwinyi? Jamani, tunataka nini? Mheshimiwa Rais, umeelekeza master plan ya uvuvi. Nikupe taarifa, ule mpango mkuu wa uvuvi unakwenda vizuri kwa kushirikiana na wenzetu. Takriban kuna miradi kama 10 itakamilika yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 135. Tutavua, tutauza, ikiwemo na viwanja vya amani. Lakini nani hapa alikuwa hajaona boti za kisasa kupewa? Takriban boti za uvuvi 270 na kakangu Sulemani pale katoa, kuhakikisha wavuvi wetu wanavua salama, lakini wanafika kwenye kina kirefu cha maji.
Chama cha Mapinduzi.
Hiyo ndio raha ya Chama cha Mapinduzi, hiyo ndio raha ya kazi kubwa ambayo inayofanywa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kama ambavyo nilikujuza awali kwamba hii ni ziara maalum ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameanza kule Unguja katika mikoa minne, na sasa hivi ziara hii iko hapa kisiwani Pemba. Kwa tupata nafasi ya moja kwa moja kujua kile ambacho amekizungumza naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Dimwa kabla ya kumkaribisha makamu mwenyekiti. Kwa tupata nafasi ya kumsikia pamoja na hotuba ya makamu mwenyekiti ambayo amepata kuhutubia siku hii hapa leo katika mkutano huu aliofanya katika ukumbi huu wa Umoja ni Nguvu hapa mkoani.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Makamo, nikutie moyo sana. Leo wamekuja wawili hapa kutoka, mie siwiti wapinzani, hawa ni watani wangu. Kuna mafuriko makubwa yanakuja, nikutieni moyo sana. Sababu za msingi za mafuriko hayo Ni utendaji bora wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Wameanza kumfundisha panya kula usufi, na tunawaambia wao waendelee kututukana na hatutawajibu, tutajibu hoja kwa hoja. Wakitutukana sisi tunatekeleza. Hatuna sababu ya kumjibu mtu iliyokuwa sio hoja, na hoja tunazo. Wote walokuja hapa mbele wameeleza utekelezaji, lakini na hizo bilioni 470 zinakuja huko huko. Utekelezaji mkubwa zaidi unakuja. Tulieni, kaeni mkao wa kula. Mheshimiwa, kabla sija kukaribisha, nilikuwa nataka niwaambie watani wangu kuwa yale matani wanotuambia yako ya namna mbili. Kuna namna moja tunayachukua na tunayafanyia kazi, wanatusaidia sana, lakini kuna mengine yale matani mepesi mepesi tutawaachia wao wenyewe, kwa sababu Tanzania bado hatujapata chama cha upinzani. Kuna SACCOS tu za kukopa na kuweka. Sasa nataka nitoe maagizo kwa makatibu wangu, makatibu wangu wa mikoa, makatibu wangu wa wilaya, makatibu wangu wa majimbo, kuita waheshimiwa wabunge na wawakilishi kwenda kwenye majimbo yao na kwenye vijiji vyao kutatua kero, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndiyo kimbilio ya wanyonge, ndiyo kisemeo cha wanyonge. Na nina hakika utekelezaji huu utaanza mara moja. Na hali za watu wetu ni wanyonge mno, na wabunge na wawakilishi iko kila sababu ya kutatua haja zao. CCM oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, waheshimiwa mabalozi na waheshimiwa wajumbe wa halmashauri mbalimbali wamekuwa wana hamu kubwa ya kuongea na wewe. Sasa nikukaribishe uongee nao ili wapate faraja na wapate tulizo la moyo wako. Karibu sana mheshimiwa.
Chama cha Mapinduzi.
Nimekuja kuzungumzia swala zima la kukijenga chama chetu. Sisi tuliokuwa hapa ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote, na nimefanya hivi makusudi, nimeanza katika ngazi ya mkoa, ili mkoa, wilaya, majimbo, wadi mpaka matawi mpaka mashina tuwepo, ili haya nitakayoyasema basi iwe ni kazi yetu sasa kuyachukua kwenda kuyafanyia kazi kule chini. Na baada ya hapa nitapata nafasi ya kutembelea katika ngazi za wilaya na hatimaye ngazi ya majimbo. Sasa katika kukijenga chama nina maeneo kadhaa ambayo ningependa sote tukayafanyie kazi. La kwanza, elimu. Kutoa elimu ya kila mmoja wetu kama kiongozi ajue majukumu yake. Wako wengi katika baada ya uchaguzi huu wapya huenda hawajui majukumu yao. Kwa hivyo ni vyema, nilimwagiza naibu katibu mkuu atayarishe mpango maalum wa kutoa elimu katika ngazi zote ili viongozi wote wajue majukumu yao. Tuna kazi ya kufanya, kwa hivyo lazima majukumu yetu tuyafahamu vizuri. Na ninashukuru kwamba utaratibu umeanza kutoa elimu katika ngazi mbalimbali ili sote tuwe tayari sasa kufanya kazi za chama kwa weledi mkubwa. La pili ni ahimiza kufanyika kwa vikao vya kikatiba. Kwa bahati mbaya sana, wakati mwingine tunajisahau, vikao havifanyiki katika ngazi husika. Matokeo yake mambo yanakuwa yanaharibika, hatuna habari. Lakini tukifanya vikao vya kikatiba kila mara, tutakuwa na uhakika kama kuna changamoto yoyote inashughulikiwa mapema. Kwa hivyo naomba nihimize tena, na hili lisimamiwe katika ngazi zote, vikao vya kikatiba vifanyike kama inavyotakiwa na taarifa itoke pale iende kwenye ngazi ya juu inayohusika, ili hatimaye tujue vikao kama vinafanyika au havifanyiki. La tatu, kuandikisha wanachama wapya. Mtaji wa chama chochote cha siasa ni wanachama. Kwa hivyo maadamu tumemaliza uchaguzi, tunalo jukumu sasa la kuhakikisha tunaandikisha wanachama wapya. Nichukue fursa hii kumpongeza mwenyekiti wa mkoa Na viongozi wote kwa kuona umuhimu wa kuanza kuandikisha wanachama wapya, na pale tunapopata wanachama kama hawa tuliowapa kadi leo wanaotoka kwenye vyama vya upinzani, basi inakuwa ni bora zaidi, ni kheri zaidi, kwa sababu tunajua kwamba ndani ya chama chetu tunao watu wengi, lakini bado kama chama tunahitaji kuendelea kuandikisha na kuendelea kushawishi hata wale ambao wako vyama vingine waje kwenye Chama cha Mapinduzi. Na kupongezeni sana ndugu zetu mlioingia kwenye Chama cha Mapinduzi leo, na nyinyi ni watu ambao mna weledi, tutahitaji elimu yenu hiyo ili tuweze kukiimarisha chama chetu. Asanteni sana kwa hilo. Jambo jingine katika kuimarisha chama chetu ni swala zima la kuhakiki daftari la wanachama. Ndugu zangu, leo tumeshafika nusu ya kipindi cha uongozi. Uongozi ni miaka 5, tumeshakaa miaka 2 na nusu. Hii nazungumzia kwenye uongozi wa dola. Maana yake tumebakiza nusu kuingia kwenye uchaguzi wa dola. Tunao wajibu katika chama chetu, na baada ya kukamilisha uchaguzi ndani ya chama, basi tukahakiki madaftari yetu ya wanachama. Kwa nini tufanye hivyo? Ili tujue bado tuna namba zile au tumeongezeka au tumepungua. Lakini tunapokuja kuulizwa tukikaribia uchaguzi, wewe tawi hili una wanachama wangapi, basi tupate takwimu sahihi. Ukiulizwa kwenye ngazi ya jimbo una wanachama wangapi, takwimu ziwe sahihi. Na hatuwezi kufanya hivyo kama hatutohakiki madaftari ya wanachama wetu. Tukafanye hiyo kazi kwa weledi ili tuwe tuna takwimu sahihi ya idadi ya wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi. Eneo lingine ni kutoa kadi mpya kwa wanachama wetu. Chama chetu sasa hivi kimeanza kutoa kadi mpya za kielektroniki. Tunataka katika kipindi kifupi kijacho kila mwanachama awe na kadi yake, kadi mpya. Mwenyekiti ananionyesha mfano wa kadi mpya. Nakushukuru mwenyekiti. Tunataka kadi hizi kila mwanachama wetu awe nazo. Naona leo ndugu zetu walioingia kwenye chama chetu tumewapa zile za zamani. Baada ya muda mfupi ningependa kila mtu awe na kadi mpya ya elektroniki. Hii inatusaidia sana kwa sababu hii iko katika mfumo. Ukitaka ukibonyeza tu unajua mwanachama gani yuko wapi, unajua tuko wangapi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nadhani tuhakikishe kupitia uongozi wa ngazi zote wanachama wetu wanapata kadi mpya za kielektroniki. Lakini ukipata kadi mpya vile vile tuwahimize wanachama wetu kulipa ada ya wanachama. Ndugu zangu, hili ninalisisitiza kwa sababu natambua yaliyozoeleka kwenye chama chetu. Watu hawalipi ada, tunasubiri karibu na uchaguzi, wagombea ndio wanawalipia. Tusifanye hivyo. Kila mwanachama, ili tumjue kama huyu ni mwanachama kweli, mwanachama mwenye kukipenda chama chake, basi awajibike kulipa ada yake ndogo ili chama kipate mapato, tuweze kufanya mambo yetu vizuri, huku tukitambua kwamba mwanachama yule ni mwanachama hai kweli kweli, kwa sababu katoa chake kidogo kulipia kadi. Tusisubiri tena wagombea waje watulipie. Hili tuhakikishe tunalitimiza. Sasa haya yote niliyoyasema mpaka sasa hivi, ili yawezekane, ili yatimie, tunahitaji kukiwezesha chama chetu kiuchumi. Sasa hivi tuna changamoto nyingi katika maeneo mbalimbali kwa sababu chama uchumi wake mdogo. Ukitizama ofisi zetu hazina hadhi ya chama tawala. Ukitizama vitendea kazi, stationery na mambo kama hayo, wengi hatuna. Ukitaka kupiga fotokopi unaenda kwenye duka la jirani badala kuwa na mashine yako mwenyewe pale. Ukitaka chombo cha usafiri hakipo, mambo hayafanyiki kwa sababu watu hawawezi kusafiri kwa haraka. Lakini kama mnavyoona leo tuko hapa, tumeitisha mkutano huu wa mkoa tu, lakini hatuna hata ukumbi wa kukaa. Tukasema chama leo tumekaa katika ukumbi wetu. Tuna kodi kumbi, na hata hivyo hazitoshi, wengine wako nje. Wakati sasa umefika chama hiki kiwe chama chenye uchumi mkubwa. Katika hili nataka niwaahidi Kwamba kama makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kusimamia vyema rasilimali tulizokuwa nazo katika chama ili fedha zipatikane kuweza kufanya haya tunayoyazungumza. Nitafarijika sana kabla sijamaliza kipindi changu kwenye Chama cha Mapinduzi nione mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano mkuu wa CCM Taifa unafanyika Zanzibar. Na hatuwezi kuufanya mkutano huo kwa kuazima kumbi. Tuwe tuna kumbi yetu, ukumbi wetu Unguja na ukumbi wetu Pemba. Tutalisimamia hilo. Ofisi zetu ziwe nzuri, tupate kumbi za mikutano, tupate vitendea kazi katika maofisi yetu, tupate vyombo vya usafiri, lakini kubwa zaidi watendaji wetu waweze kupata maslahi yanayostahiki. Leo unaweza ukakuta matawi mengi yamefungwa, watu wameenda kuhangaika kutafuta riziki kwa sababu watendaji wetu hatuwawezeshi. Tufike sehemu hata mabalozi wetu wapate posho. Jambo la tatu na la mwisho ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa nini ninazungumza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi? Kwa sababu ndio mkataba baina yetu sisi chama na wananchi. Wakati wa uchaguzi tulipeleka kwa wananchi ilani yetu ya uchaguzi ambayo ndio mkataba wetu kati ya chama na wananchi. Tutakapofika mwaka 2025 itabidi tusimame tena majukwaani kuwaeleza yale yaliyokuwa kwenye ilani tumetekeleza kabla hatujaomba kura upya. Nataka nisimame hapa niseme kwamba baada ya miaka miwili na nusu toka tuchaguliwe, kwa kiwango kikubwa tumetekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Palipobaki sina shaka hata kidogo kwamba napo tutapafikia kabla ya muda wa uchaguzi haujafika. Niseme kwa uchache tu kwamba katika ilani yetu jambo kubwa kuliko yote ambayo tuliwaahidi wananchi kwamba tutasimamia amani na umoja katika nchi yetu. Hili wenzetu hawalizungumzi. Inasikitisha kwa sababu hakuna kitu kikubwa katika nchi zaidi ya amani na umoja wa wananchi wake. Bila ya amani mengine yote hayafanyiki. Leo mimi ninafarijika kuona kwamba angalau nchi yetu ina amani, Unguja na Pemba. Kuna wakati hapa ilikuwa vurugu nyingi. Tusirudi kule. Tukisimama kwenye majukwaa, ndugu zangu, viongozi wenzangu wa CCM, tuhubiri amani na umoja, tuhubiri amani na umoja, ndio msingi wa mambo mengine yoyote. Wenzetu wanaweza wasifanye hivyo, lakini wenye dhima kwa wananchi wa nchi hii ni sisi ambao tuko kwenye utawala wa dola. Tuhakikishe hilo. Ukiacha hilo ambalo ni la msingi, halafu kuna maeneo mengine ya huduma za jamii, elimu kwa mfano. Hili kama walivyoeleza walionitangulia hapa, mkuu wa mkoa alisema kwa takwimu, kwa kweli tumefanya vizuri. Skuli sasa hivi hatujengi tena mabanda ya skuli. Hatutaki kusikia skuli zinaitwa mabanda. Kuanzia sasa kwenda mbele, skuli za msingi na skuli za sekondari za ghorofa zote. Tumeweka mkakati wa kujenga madarasa 2000 kila mwaka. Mpaka kufika mwaka 2025 tutakuwa tumeshamaliza mahitaji yote. Swala la afya, kama mlivyoona, tunajenga hospitali za wilaya, tutajenga hospitali za mikoa, tutajenga hospitali za rufaa. Lakini vile vituo vya afya tutavijenga upya kuweka mtazamo mzuri zaidi, na kutakuwa kuna rufaa kutoka hatua moja kwenda nyingine ili tuweze kupata huduma bora za afya. Jambo hilo limeshaanza mwaka jana, kama mlivyosikia, katika ahueni ya fedha za ahueni ya Uviko tulikuwa tuna bilioni 230. Mwaka huu tayari tumeshapata, jana tumetia saini Bilioni 460, mara mbili yake, ili tuweze kuendelea na hatua za ujenzi. Tutajenga skuli nyingi, tutajenga vituo vingi vya afya katika ngazi zote. Maji, natambua bado maji ni changamoto, lakini nataka nikuondoeni hofu kwamba tatizo la maji tutalimaliza. Tutalimaliza kwa sababu tayari tumeshaanza kujenga matangi maeneo mbalimbali. Tutaweka mabomba ya kusambaza maji katika maeneo mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni kwamba fedha za kufanya hayo tayari tumeshazipata. Umeme umeelezwa hapa, tutaendelea kusambaza umeme katika vijiji vyote, tutaendelea kupunguza bei ya kuunganisha umeme ili wananchi wote waweze kuunganishiwa umeme. Barabara kama mlivyosikia, barabara ya kutoka Chake kwenda Wete inajengwa, kutoka Chake kuja Mkoani tumeshatia saini, fedha zimeshapatikana, mkandarasi tunategemea atakuwa site mwezi wa Septemba. Viwanja vya ndege, mmesikia kiwanja cha ndege cha Pemba tayari tumeshatia saini, kitaanza kujengwa, tunategemea kuanzia vile vile mwezi wa Septemba. Uwezeshaji wananchi kiuchumi, mmesikia tuna lengo la kuwawezesha wavuvi, tuna lengo la kuwawezesha wakulima wa mwani, tuna lengo la kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo, masoko yanajengwa kila sehemu, lakini lengo letu ni kama mlivyoona, kiwanda cha kusarifu mwani kimeanza kujengwa hapa, na tutahakikisha kwamba hatuuzi mwani ghafi nje ya nchi, mwani unaongezewa thamani hapa hapa ili wakulima waweze kupata bei nzuri zaidi. Ujenzi wa nyumba za gharama nafuu tutaanza ili wananchi waweze kupata nyumba za gharama nafuu. Nataka nikuhakikishieni mpaka kufika mwaka 2025 tutakuwa na takwimu tofauti sana. Tutakuwa na maeneo tuliyoyafanyia kazi kwa sababu fedha tumezipata. Na kama ninavyokuambieni, jana tu nimetia saini ya kupata bilioni 460 tutakazoziweka katika maeneo mbalimbali, na nyingine kutoka kwa washirika wa maendeleo zinakuja. Kwa hivyo sina shaka kabisa kwamba tutatekeleza ilani yetu kwa zaidi ya asilimia 100. Sasa kipekee niseme kuhusu kuifungua Pemba kiuchumi. Nilizungumza siku za nyuma kwamba tuna azma ya kuifungua Pemba kiuchumi. Tutafanyaje? Kwa miradi maalum. Ukitaka kuifungua nchi ni miundombinu, na hapa Pemba katika miundombinu hiyo ni maeneo manne. Eneo la kwanza, kiwanja cha ndege. Profesa Mbarawa akatuambia hapa kilomita 2.5 ukizijenga za runway, ndege ya aina yoyote itatua. Penda tuone madege makubwa yanatoka huko yanakotoka moja kwa moja Pemba. Tukimaliza ujenzi wa kiwanja cha ndege kipya cha kilomita 2.5, tunaongezea kilomita 2.5 na jengo jipya la abiria, sina shaka ndege zitakuja moja kwa moja. Kwa hiyo kitakuwa ni kiwanja cha kimataifa, sio kiwanja cha kawaida, cha kimataifa. Lakini pili ni barabara, kama nilivyosema, barabara kuu Chake Wete, Chake Mkoani, halafu barabara ndogo ndogo za ndani kama ilivyoelezwa hapa, yote iko katika mpango wa utekelezaji, na sina shaka baada ya muda mfupi tutakuwa tuna barabara nyingi nzuri kila upande hapa Pemba. La tatu ni bandari. Kwa hivyo tumeanza na bandari ya Mkoani, lakini sasa hivi upembuzi yakinifu unafanyika kwa bandari ya Wete. Ningependa siku moja badala ya bidhaa kushuka Unguja, maana kwa nini Pemba hapa gharama za bidhaa ziko juu? Ni kwa sababu ya usafirishaji. Kitu kikitoka Dubai kinaanza kwanza kutua labda Mombasa au Dar es Salaam, kitoke Mombasa au Dar es Salaam kije Unguja, kitoke Unguja ndo kije Pemba. Sababu ya tatizo hilo ndio maana gharama za bidhaa hapa ziko juu. Ningependa siku moja meli inayotoka Dubai ije Pemba moja kwa moja, na hilo linawezekana kwa sababu kama tulivyopanga mpango wa kujenga bandari kuu kule Unguja, bandari ya Mangapwani, na hapa tayari upembuzi yakinifu umeanza kwa bandari ya Wete, ili tuwe tuna bandari kubwa ya meli zinazotoka nje moja kwa moja. Lakini vile vile tuna bandari ndogo ndogo kama vile Shumba, nako ujenzi umeshaanza.
Wa bandari. Ukiweka bandari nzuri pale Shumba mjini, maana yake ni nini? Maana yake ile biashara inayofanyika sasa hivi kati ya Pemba na Mombasa itaweza kuwa kubwa zaidi kwa vyombo vikubwa zaidi. Tutaondoa lile tatizo la mzunguko wa bidhaa, itoke Mombasa iende Unguja, itoke Unguja ije Pemba, ili tupunguze gharama za bidhaa hapa Pemba. Eneo la nne katika kufungua uchumi wa hapa ni kuwa na maeneo huru ya uwekezaji. Tayari sasa hivi tumeanza kujenga eneo huru la uwekezaji kule Micheweni. Hivi karibuni litawekewa lami katika maeneo yote. Tuanze kukaribisha wenye viwanda waje kuongeza thamani ya bidhaa zetu hapa hapa, wafungue viwanda vingi tuweze kupata ajira kwa wananchi wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, ninachojaribu kusema hapa ni kwamba Pemba sasa itapata utalii kwa sababu miundombinu ya utalii itakuwepo, itapata viwanda kwa sababu miundombinu ya viwanda itakuwepo, na biashara itakuwa kubwa zaidi kwa sababu tutafanya biashara za kimataifa, si biashara ya Unguja na Pemba, biashara ya kutoka nje na Pemba moja kwa moja.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Hadi kufikia hapa, mtazamaji wa kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui, hatuna la ziada. Tulikuwa tuko hapa kisiwani Pemba katika mkoa huu wa Kusini kwa ajili ya kuendelea kukujuza kile ambacho kinachoendelea katika mkutano huu muhimu na maalum kwa ajili ya mkoa huu. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine, lakini shukrani za dhati ziende kwa waliofanikisha kukamilika kwa kipindi hiki, ikiwemo Hussein Hamis, Hamis Kasu. Bye bye hadi wakati mwingine.